Sheria ya Udhibiti wa Silaha na Risasi ya mwaka 2015 kifungu cha 64 inakupa mamlaka ya kutangaza msamaha wa kutokushtakiwa kwa mtu yeyote anayesalimisha silaha haramu kwa hiari kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kupitia tangazo la serikali namba 537 la tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hivyo, kwa kuzingatia sheria na tangazo hilo, ulitangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote atakayesalimisha silaha haramu kwa hiari. Nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kukubali kutoa msamaha huu ili silaha haramu zisalimishwe na hivyo kuimarisha amani na utulivu wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limejipanga kutekeleza mradi huu kama ifuatavyo. Mwezi Septemba hadi Oktoba mwaka 2022 itafanyika kampeni nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha usalimishaji wa silaha haramu kwa hiari kupitia machapisho mbalimbali, televisheni, redio, semina na mitandao ya kijamii. Kubandika tangazo la msamaha katika maeneo ya mikusanyiko ya watu ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi kwa wepesi zaidi. Kufanya mikutano ya uhamasishaji katika kila kata kwa kuwatumia wakaguzi na askari wa kata. Kuhakikisha kuwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji kata na viongozi wa dini wanalisaidia jeshi la polisi katika kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha wanazozimiliki kinyume na sheria. Katika kipindi cha miaka mitatu na nusu kuanzia Januari 2019 hadi Juni 2022, jumla ya silaha 997 zilikamatwa kutokana na operesheni mbalimbali za kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu. Katika kipindi hicho, jumla ya silaha 52 ambazo zilizokuwa zinamilikiwa kihalali ziliibwa kutoka kwa wamiliki. Hii inatupa picha kuwa bado zipo silaha zinazomilikiwa isivyo halali. Hivyo operesheni hizo ni endelevu na tunaamini kuwa kupitia msamaha huu ambao umetolewa na serikali, wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria watahamasika kuzisalimisha katika maeneo yaliyoainishwa katika tangazo la msamaha. Nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaomiliki silaha kihalali wazingatie sheria na kanuni zilizopo ili silaha hizo zisiangukie katika mikono ya wahalifu na kubadilika kuwa haramu. Jeshi la Polisi limekuwa likichukua hatua ya kuwapa notisi na kisha kuwafutia leseni wamiliki wa silaha wanaokiuka sheria. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2020 jumla ya wamiliki 13 walisitishiwa umiliki kutokana na